Hamna dhamira ya kunilipa pesa, isipokuwa mlichokiamua, mlichojadiliana nyinyi, mnataka mnilipe kifo. Mmekubaliana kwamba mlikaa mkasema kwamba kulikoni mnilipe ile pesa, itakuwa ni pesa nyingi sana, mtasababisha maafisa wenzenu wafukuzwe kazi, watafilisiwa mali na kufungwa watafungwa. Sasa ili muwaokoe, mkapanga njama za kuniua, na ndio maana jaribio la kwanza lilifanyikia Tifa Hoteli, na wewe mwenyewe tarehe 16 mwezi wa 7 nilikupa taarifa hizo, umenielewa? Sasa nikwambie ukweli, mimi uwezekano wa kuniua haupo. Mimi nitakufa kwa siku zangu mwenyewe. Leo ni miezi 4 sasa toka umeniambia ripoti imeenda Wizara ya Fedha, bado message pia haikurudisha majibu.
Mfanyabiashara maarufu Babu Rama wa KARIAKOO ajiua kwa kujipiga risasi kichwani. Habari zilizotufikia hii leo Machi 6, 2024 zinaeleza kuwa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa mikoba katika mtaa wa Kongo kwenye soko kuu la kimataifa la KARIAKOO jijini Dar es Salaam, Ramadhani Ntunzwe almaarufu Babu Rama anadaiwa kujiua kwa kujipiga risasi ya kichwani. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa mfanyabiashara huyo, tukio hilo limejiri asubuhi ya leo Machi 6, 2024 huko nyumbani kwa mfanyabiashara huyo wilayani Urambo mkoa wa Tabora. Kwa takriban miaka 6 Babu Rama alilalamika kuhujumiwa na watu kwenye biashara zake, ambapo alifikisha malalamiko yake kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kisha kwa hayati John Pombe Magufuli kabla ya baadaye mwaka 2022 pia kuzungumza kupitia Global TV akimtaka Rais Samia kuingilia kati sakata lake. Kuna wakati Babu Rama alielezea Global TV kuwa kuna watu walikuwa wanamtishia kumuua na walifanya majaribio kadhaa wa kadhaa ya kufanikisha azma yao lakini walishindwa. Kuhusu tukio hilo la kujiua kwa kujipiga risasi kichwani, Babu Rama alipokea taarifa za kifo cha kaka yake ndipo akaingia ndani na kujifungia kabla ya kutafutwa na kukutwa akiwa amejiua kwa kujipiga risasi kichwani. Kwa mujibu wa mfanyabiashara mwenzake aitwaye Babu Rama alipata taarifa za kifo cha kaka yake kisha aliingia ndani na kujifungia ndani kabla ya baadaye kugundulika amefikwa na umauti. Kaka wa marehemu wa Babu Rama amethibitisha kutokea kwa kifo cha kaka yake na namna polisi walivyofika na kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi wa kipolisi na taratibu nyingine. Global TV inaendelea kufuatilia habari hiyo kwa kina, hivyo endelea kufuatilia kwa update zaidi za tukio hilo.
Habari Mr. Msifuni.
Salama.
Nazungumza na Bakari Maundu, mwandishi wa habari wa Global TV. Upo sehemu mzuri tuzungumze kidogo?
Ndiyo. Tunazungumza tu. Hapa nipo kwenye bajaji natoka Victoria naelekea KARIAKOO. Kwa kama unaweza kunisikia tutaongea, kama huwezi kunisikia labda mpaka nishuke.
Ah, sawa, nakusikia vizuri.
Naam.
Umepata taarifa za kifo cha Bwana Ramadhani, mfanyabiashara wa KARIAKOO.
Ndio.
Ningependa kujua nani
Ni kweli. Ni kweli asubuhi. Halo.
nakusikia, endelea.
Alikuwa yupo ndani, unajua alikuwa bado anafuatilia zile pesa zake. Kwa hiyo alikuwa kwenye dimbwi la mawazo sana. Unaelewa eh?
Ndio.
Sasa leo alipewa taarifa asubuhi za kakake kuwa amefariki. Unanisikia?
Nakusikia.
Ehe, alipopewa taarifa za kakake na kakake mwingine, kakake wa katikati, akaambia bwana kaka mkubwa amefariki. Alipompa ile taarifa akatoka, sababu alimpata pale kwake. Baadaye wakarudi waseme sasa tunafanyaje? Wanakuta amejifungia mlango. Ingawa mlango akatafuta watu pale wakavunja mlango. Vunja mlango wanakuta tayari ashajipiga risasi ya kichwa. Kwa kifupi imetokea hivyo.
Na alikuwa anaishi mwenyewe au na familia?
Alikuwa anaishi mwenyewe na familia yake, lakini mke wake alikuwa ameshaenda kwenye biashara sana maduka kule. Kwa alikuwa ameenda dukani kwa kuuza duka jingine. Na pale alipofia yeye pana duka pia, duka kubwa, lakini pale ndo huwa anauza kaka yake. Pale dukani maanake kuna chumba cha kuishi hapo hapo, na ndio alikuwa anaishi kwenye chumba cha hapo dukani.
Sawa. Kabla ya kifo chake, kuna taarifa zozote ambazo aliwahi kuzisema labda?
Kwa mimi sijajua kwa sababu niko Dar es Salaam. Mimi nimepata taarifa kama nilivyozipokea hivyo hivyo. Kwa hiyo kabla ya hapo alizungumza nini, lakini mimi kwa mara ya mwisho tu alinipigia simu kuulizia, bwana vipi, hujasikia tetesi yoyote juu ya kutulipa hela zetu? Mimi nikasema sina taarifa zozote, labda nafikiri kama kukupigia nitakupigia wewe mwenyewe basi. Akasema sasa mbona walisema nishaombewa kibali, walikuwa wanasema nishaombewa kibali walio kumaliza tatizo langu. Naona eh?
Yeah.
Nikaambia kwa kweli mimi sina taarifa yoyote. Kwa hiyo ni mara mwisho tuliongea maneno hayo tu.
Okay. Kwa hiyo kama mfanyabiashara mwenzake wa siku nyingi, hali yake ilikuwa inaendeleaje? Yani alikuwa na tatizo labda la akili?
Hakuwa na tatizo la akili, ila tu alikuwa kwenye mawazo mengi sana ya sababu kudai zile pesa Maana ilipelekea kuwa na madeni mengi ambayo sasa unajua ukishakuwa na madeni lazima unakuwa na mawazo.
Sawa. Na hiyo bunduki ambayo anaimiliki alikuwa anaimiliki tangu zamani.
Aimiliki tangia zamani sana.
Sawa sawa. Nikumbushe majina yako.
Na nini mimi nilikuwa nakwenda naye muda wote. Nilikuwa unanifahamu kama ushakujaga pale.
Ah, okay, sawa sawa. Kwa hiyo hizo taarifa umepatiwa na mkewe au?
Nilipatiwa kwanza na dereva na dereva wake.
Poleni sana.
Asante.
Na vipi kuhusu taratibu za maziko?
Kama lisali moja lilopita ndio alikuwa anafanyia postmortem mwili. Kwa baada hapo sijajulishwa, nitapata taarifa sio muda mrefu.
Mwili wake ulikutwaje kwenye hiko chumba ambacho amejifungia?
Sasa ulikutwaje? Siwezi kupata maelezo kamili. Sasa na watu wa kule sasa hivi hata simu hawapokei. Labda kaka mtu ndio alikuwa mtu wa kwanza sana na ambaye anaweza kutoa maelezo mengi. Labda nikutumie namba yake.
Naomba unitumie namba yake.
Acha kuongezea ni kwamba unajua amekuwa kwenye matumaini ya muda mrefu ya pesa zake, lakini mwisho wa siku sasa juzi akiwa bado anasubiria, ilikuwa limeibuka swala jingine kwamba waliibua deni jingine kwamba wao ndo wanamdai milioni 500. Sasa kuna barua aliandika juzi kwamba sasa hawa baada ya kumaliza mgogoro mbona wanaibua mgogoro mwingine, labda hiyo barua naweza nikakutumia.
Sawa.
Nakusikia.
Pole na matatizo.
Ameshapoa mipango ya Mungu wa.
Unazungumza na Bakari kutoka Global TV, mwandishi wa habari. Bila shaka nazungumza na kaka wa Ramadhani.
Ni kaka wa Ramadhani.
Pole sana. Tumepata taarifa za Ramadhani kufariki. Hizi taarifa ni za ukweli?
Ramadhani amefariki hapa nyumbani kwake, ni za kweli.
Na tukio lilikuwaje labda?
Tukio baada ya kufika hapa nyumbani tumekuta tayari kishajipiga risasi mwenyewe, tumekuta na silaha aliyotumia iko hapo hapo mbele yake. Alikuwa anaishi hapa, ndipo alikuwa na biashara yake, ndipo alipokuwa anaishi na mke wake.
Sawa, poleni sana.
Nimeshakuwa mwandishi.
Vipi sasa taratibu za maziko?
Taratibu za mazishi mpaka saa hizi bado tuko boni, hazijafanyika ndugu mwandishi, bado hapa.
Nilikuwa sikupati vizuri.
Halo.
Naam, nakusikia. Unanisikia? Unanisikia?
Yaani sikusikii vizuri.
Bwana. Haunisikii vizuri?
Ngoja niongeze. Halo.
Hapo unanisikia vizuri? Sawa. Naomba unisimulie kwa kirefu kidogo kuanzia pale ambapo muligundua kwamba mtu amejipiga risasi hadi watu wakaenda kufungua mlango hadi akatolewa na polisi.
Ndio nimekuambia ngoja kidogo, niko hapa polisi. Ndio bado wanachukua maelezo, niko nao hapa. Nitakwambia kama baada ya dakika kama atawahi kumaliza.
Haya, ukiwa tayari nitafuta.
Niko ndani kabisa.
Haya, pole sana.
Mimi nitakupigia sana. Najua unataka kupata nitakupigia tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.